Yesu aliteswa msalabani, watu wote tuwe huru.
Shalom.
Shaloksi bablai baba, si nimekutana na Jesus Christ hivi kana akaanza kunipa likipindi bablai, yani oh, baba imeniingia mpaka kwenye yala za roho, yani hapa sasa hivi niko ndani ya Yesu, mimi niko ndani ya Yesu.
Yaani umeokoka?
Baba ni yani nimeokoka sasa hivi baba, yani hapa nilipo nao upako, nataka nikupe maombi.
Jamani, hebu sio wizi mpya huu.
Tusali baba.
Eh?
Baba na baba ulioko juu la. Shusha likimbunga cha mibaraka kwa huyu jombi. Kamatia maadui zake popote pale walipo. Tembezea kichapo laana ni hao wote baba, huwezi amini. Aina zote za mapepo kamata baba, ndekedeke zote chomoa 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 bablide, yani ujamaa baki free yani baba. Na nakuomba huko juu la, kama una plot yetu naomba utuweke yote majirani. Amina. Aikatai aikatoksi. Baba umebarikiwa.
Amina, nimebarikiwa. Hivi ameniacha salama kweli? Ah, simu yangu. Nilijua tu hawezi niacha salama.
Baba.
Baba.
Baba, mchungaji baba, si nimetembea hapo mbele sangapi nsione kitu imedondoka itingilingili kucheki ile screen saver, si nikasema ni huyu wewe hapa.
Ni huyo mimi.
Si huyu wewe dingi. Chukua matingilingili yako baba.
Haleluya.
Lakini babla, hauna hata liteni hapo.
Oho. Ah, leo sijatembea na hela.
Hauna liteni kweli?
Ah.
Sema hamna noma, si unajua kutoa ni moyo sio utajiri. Kamata hii baba. Kamatia mbanga. Takusukuma hiyo.
10,000 tena. Isije kanitokea puani. Mtumishi, chukua hela yako bwana.
Baba vipi baba? Ah baba, sijapata hata hiyo baba.
Hela yako hii hapa.
Ise, amani ya Bwana iwe nawe.
Na itawale mahala hapa.
Baba pastor, huwezi amini huko niliko sina peace of mind baba. Yaani naona marinjirinji sielewi.
Hayo ni maono.
Kweli baba.
Unajua kijana, ukishaokoka kuna roho mbili zinavutana na wewe, nafsi ya maovu na nafsi ya mema. Na ukitazama historical background yako, ulikuwa unafanya matukio ya kutisha, mtu mkatili kidi kankili, mtu mbaya mzandi kigaidi konki jangiri, umepiga roba mfidhuri mkubwa mwasherati mkubwa.
Baba basi hata mbona tunakumbushiana mambo yaliyopita, nataka nivute hisia nini dingi.
Inabidi upate mkono wa baraka.
Kweli baba.
Utanieleza kila unachokiona.
Baba sinaona raia nyeupe zinaruka flyover hivi hapa kati baba. Oh, naona raia, naona mamiti ya matunda, maepo, mama chenza manini.
Hapo ni peponi.
Baba hiyo. Dingi huko ni wapi tena? Naona naona kadamnade hela yote nashangilia jamaa mmoko ameshinda super tano hapa kati baba. Sema jamaa mwenyewe anajikuta mjanja, jamaa ametinga suti kabeba kibegi, suti yenyewe ya kijivu na raba chini, anajiona mjapanja. Sasa na kisararua hichi kibaku baku napiga.
Hapana, huyo usimguse, huyo ni fire.
Huyu nisimguse wapi? Baba fanya mbele ya hiyo betu baba, sararua hiyo.
Na sikutaki kanisani kwangu. Ameniacha salama. Upendo, upendo.
Ah, mtumii wise mkaldayo ni hlo ni ganlo.
Kijana, Shalom,
Bablide. Ah baba ikatai shaloksi.
umependeza.
Ah baba si unajua tena nimeoa wife material, nimeweka mama ndani yani pale baba inanipangilia ka offset yani ile mavitu kama yote yani.
Ni kweli kabisa, unasosomola wanasema.
Ah baba najaza moto jaza moto jaza moto, nahakikisha napata au makidi dozen selection kama 20 hivi.
Hiyo ndio inatakiwa, maana imeandikwa nendeni mkaijaze dunia, ni ibada hiyo.
Ndio kitu ambacho.
Sawa basi, mimi nilikuwa naenda.
Funga basi kwanza. Lini sasa tunapiga maubecho makidi ile mavitu pale tunaweka lini mama ndani?
Nini?
Mamsi baba mke. So ninatumwa, niko serious pastor.
Umetumwa na mimi bado sijapata. Si unajua mke mwema hutoka kwa Bwana, hivyo Bwana bado hajanitendea.
Kwa hiyo hauna mamsi?
Sina.
Je, nikikupatia?
Anaoa, nitakuwa wakati huo sasa.
Ah baba hiyo toji troniki sasa tunampata yule sister yangu yule white pale chachi. Yule mwenye ngeo moja hivi pale hivi. Ile ngeo unajua nilipataje?
Ndio.
Alikuwa ameunganisha mabwana. Aliwekwa pampam mmoja ya hapa hivi kitu kikaachana. Juzi yenyewe nimerudi kule home analeta balaa kichizi yani anatukana, amerudi amelewa chakari yani nilimtiririsha yani nikamkuta bado na chali yake tu huko ndicho na kwichikwichi. Niliwapiga mbichi mbichi kama zote huwezi amini. Anadanga, anadanga, ni danganisti huyo mama, ni kweli ni balaa hilo, ni noma.
Hapana, huu mbona mzigo mkubwa sana kwangu.
Wewe unasemaje wewe? Si mnaonyesha mlikuwa mnasema kabisa kwamba njooni nyote mliolemewa na mizigo nanyi nitafanyaje?
Tawapumzisha.
Mpumzishe sister yangu.
Namani, hapana, hiyo mbona ni
Vunga njoo hapa. We Sabina, hebu ongea na mume wako hapa.
Hello.
Mwambie Sabina I love you.
Sabina, I love you.
Maisha hiyo chemeji, twende.
Mama mchungaji, yani hii ni maombi yako kabisa. Yani nimepita duka la Tigo. Hizi bei hawajapanga wao. Haya ni maombi yako. Simu Tecno S2 83,000. Na kilichonichanganya zaidi ni hili bando GB 48 mwaka mzima. Yani waambie watumishi nikija hapo kila mtu namnunulia Tecno S2. Oho, naona malaika wa shari ametua. Nitakupigia nikitoka salama. Shalom.
Shalox. Hiyo kizuri hapo danta.
Hii ni Tecno S2. Ni kama hii tu inaweza kukufaa mtumishi.
Kwa ukipata raia huko naweza kupiga kibunda.
Mimi nakuombea kwa Baba uweze kupata pesa ununue simu yako.
Imani yako imekuponya. Sema nini dingi?
Hakuna cha kusema. Haleluya, tutaonana. Naye Bwana.
Oh, Pastor Wise babli.
Shalom.
Shalox dingi. Vunga basi tubonge mabiznenga baba, nauza hiyo makankuli, nauza hiyo maulimi, nauza hiyo matrao, napiga na hiyo ma platform bei hapo danta.
Bila shaka uko uchi.
Nini Jombi?
Maana hizi ni nguo zako za kanisani na umependeza vizuri, unataka kuziuza?
Ah baba, usinibongee kitu kuhusu hiyo chachi baba. Tangia niokoke baba, sioni mbele, sioni baki baba, ni dingi yani hamna mbili kwenye moja, yani ni bora nirudi zamani, nime give up.
Hapana, hata vitabu vinasema never, never, never.
Give up.
Never, never, never.
Give up.
Ni mwiko kukata tamaa. Huyo ni shetani anajaribu kukupa eyes contact. Uone kwa Bwana kumezorota wakati kwa Bwana inogire.
Kweli baba, kwa Bwana inoge na nifanyie liteni basi hapa.
Sasa hapa ndo nilikuwa naenda kwenye huduma.
Baba, chomoa hilo liteni nadhani. Chomoa hilo liteni, nitakuja nitakufua.
Jesus, shindo katika jina Baba, tazama, nionyesha nguvu zako.
Weka hilo liteni hapo. Nini na wewe nakuigizia? Nakuigizia na wewe uigiziwi.
Kama naona kitu ndani yako, una kipaji cha kuigiza.
Kweli Jombi?
Uende kuungane na wenzako huko wanafanya ma editing, ma script writing, wana edit video hizi, wanafanya ma movie.
Wapi uko Jombi?
Huko ni Multi Choice Talent Factory.
Ah baba.
Unaingia po www.multichoicetalentfactory, unajaza details zako muhimu, unaweza kupata nafasi ya kwenda kusoma Nairobi na ukapata kazi, ukapata hela, kama mfano mzuri kwa kanisa.
Ah kweli. Ah kweli Jombi baba, hapo hapo ni hoji hiyo, ni madini umenipatia hiyo.
Hey, nenda kaungane na wenzako, maana hata Bwana anasema mnapounganika wawili watatu ni kipaji na kwa yuko ndani yenu.
Kweli.
Lakini ukisimama peke yako unapatwa na roho ya kishetani, roho ya wivu tu, mpaka unataka kumwibia mtumishi wa Mungu. Sura kama unakamua juisi ya miwa, ndevu kama miguu ya mende. Na kwa mamlaka unayopona Bwana nitapiga makofi. Unajifanya una roho mbaya, mimi nina roho ngumu zaidi yako, sema Bwana nitengeneza.
Unasemaje Pastor Wise?
Imeisha hiyo.
Unasema wewe?
Wewe imeisha.
Utanitambuaje kama nimeokoka? Tazama matendo, matendo. Utanitambua. Oh baba, baba pastor, mzigo wako huu hapa safe and sound. Utanitambua tu leo nimeokoka. Koi koi.
Shalom.
Shaloksi baba. Hey baba, yani nimekuja kwako leo nina ombi moja tu.
Hapana, leo sifanyi maombi.
Hapana pasta, niwezi amini juzi nimekuja pale chachi, yani nikavuviwa na kujiunga na kwaya ya kanisa.
Kwaya yangu mimi, chini ya usimamizi wangu mimi.
Ndiyo baba. Kweli baba.
Hapana, navipenda vyombo vyangu.
Hapana dingi, nisikilize, mimi na kipaji baba, nahisi nimevuviwa na kwaya ya juzi kanisani pale walivyoimba mimina mimina baba mimina, oh utubariki sote.
Unajua uimbaji hicho ni kipawa, na kipawa hapewi mtu wa mchezo mchezo, kwa sababu kuna high tonic low tune, alafu kuna medium, alafu kuna low budget tune.
Ndiyo baba. Kweli baba. Kweli baba. Ndiyo baba.
Hii ni ile ya taratibu smooth.
Kweli baba.
Wewe umesomea wapi?
Ndiyo baba. Ah baba, mimi kila mahali nimefika baba, yani nakupigia voko zote yani. Haleluya, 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 haleluya.
Kuimba mchezo.
Katika maisha ya wanadamu tuna safari ndefu sana, mengi ya kuvunja moyo na mengi ya faraja, na umri nao unakimbia kama mabasi ya mwendokasi. Unapofika kama kijana unahitaji kutulia, na tulizo hilo hulihitaji kulipata peke yako. Ndipo utatembea kaskazini, kusini, mashariki, magharibi kumtafuta mwenza. Mwenza ambaye
Ora wewe baba pasta, mbona unakuja kutuchomesha mahindi hapa pasta? Fungisha basi hii mandoa chap chap mambo aisha ase. Wewe mamilo, jifunue chapu basi hapo.
hapana, hapo wewe ndio unatakiwa umfunue bi harusi, tumwone alivyopendeza, anameremeta.
Maisha hiyo. Twende chap chap hapo.
Bibie Rosaina, upo tayari kuolewa na Charia Ara?
Or it's quiet.
Narudia, Bibie Rosaina, upo tayari kuolewa na Charia Ara?
Kataa uone.
Ndiyo, nimekubali.
Una uhakika?
Ora baba pasta, unataka muhakika nini? Kashasema amekubali baba. Ni mambo gani unataka kuleta hapa? Hujaelewa nini?
Charia Ara, upo tayari kumwoa bibie Rosaina?
Baba ndo huyo mimi sasa nimechukua kwanza, nimechukua kitu yani kitu chombo chomboni, yani kitu ni tinga laana. Ni kwanza ukimcheki yani ndo chuga moyo wangu. Kwanza ukicheki hiyo shingo yake nimekaa kama kuna ambauda. Ukicheki hiyo macho inaita kama waizi wa Tengeru. Ukiangalia hizo kucha zake kama wale wapiga ndole wa Ngulelo. Yani wamesimama, yani kichwa wamesimama kibodibo mnara kama wale matrafiki wa Kisongo Morombo.
Na sawa, yote hayo umesifia, warembo hawa wameumbwa kwa ajili yetu. Je, uko tayari?
Wewe pasta uko serious mbona na kazi yako? Mimi niko hapa fasi nimeshamleta hapa mtu amepigwa mashedo, mtu kapigwa ma makeup kama yote kapendeza kinyama. Kwanza hiyo mawigi unajua kwanza nilipopata nilivyopambana hela yote kuipata hiyo mawigi. Nimesararua kwa kati nikacharua charua machali huko nikapiga bako. Hiyo magauni hapo kati kuna shola moja huko town yani nimepita pale nikaipigia nije nikakwara nikasepa nayo. Ni ya gharama, ni ya gharama baba, nimegharamika.
Sawa, basi nafikiri twende katika kitendo kinachowaunganisha na kuwa mwili mmoja.
Hey. Pastor, si unajua mimi nakuheshimu kinyama. Unajua unazidi kunikosea mimi pastor. Kwa hiyo mimi niwe mams. Kwa hiyo mimi niwe mwanamke, yani wewe au mwili wangu na mimi, yani mimi mwanamke mimi.
Hapana, hujaelewa. Kiroho tunasema ndiyo.
Kiroho. Yaani kiroho kitu gani kwa mimi yani mimi rohoni niwe mwanamke. Wewe pastor unakuja kuaje wewe?
Basi
Fungisha basi hiyo ndio ieleweke basi wewe.
sawa, Bibie Rosaina, weka mkono wako hapa. Charia Ara, tafadhali toa pete kutoka moyoni mwako umvalishe Bibie Rosaina.
Jesus! Unataka kwenda wapi pastor? Rudi hapa baba. Nini hao wanazinguaga kinyama, ni wanazingua kinyama kama hujawajua. Ukiwavalisha pete dakika wanaenda kuvua hapa. Sasa dawa nishaijua, ni unakamata hiyo kidole ya pete unaikata kinyama, ni alafu akienda huko akaperembwa hilo limkono, wanajua hiyo yani huyo ni mke wangu.
Mi sitaki kurukiwa na damu, tukio hili liniepuke. Nendeni kwa amani. Mama, wewe ndio umechagua kuolewa na huyu. Nendeni kwa amani.
Bora kuanzia leo wewe ni mke wangu na mimi ni mume wako. Imeisha hiyo.
Yaani huwezi amini kwamba hapa naongea na wewe nimeikanyaga Marekani. Watu wakawa wanasema oh, huwezi kwenda huko Marekani, hutoweza kupata tiketi. Nakumbuka tulikutana na Aviasales, wakasema tutakusaidia kupata tiketi ya ndege, tutakusaidia kubuku hoteli unapokwenda. Nikawa natazama hawa si wanataka kuleta janja janja ya mjini, lakini walichokifanya wametenda maajabu. Na hapa naingia ndani hivyo. Sasa walivyoniambia kwamba chumba ninachokwenda kulala kiko floor ya 9, lakini sasa sijui nafikaje fikaje hapa.
Ora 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 baba ya kuwai ghorofa ya kwanza paka ya 10 hiyo. Chap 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 baba unaenda jombi.
Nakwenda ghorofa ya 9.
Ghorofa ya 9. Chap chap zama hapa, tunazama hapo. Baba chap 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 hapo baba la kuwai. Oya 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 andraki mango andraki mango andraki mango hapo.
Kwani hii wanalipisha nauli?
Wewe jombi umeona mimi nafanya kazi ya kanisa ama nini jombi?
Chap chap.
Sijabadilisha pesa zenyewe. Ile
Baba, hii ni yote hii baba. Ni yote kabisa hii. Suja chenchi.
yeah.
Hapo oji.
Lakini kama nimefika hamna tatizo.
Baba vuta hiyo.
Shindo pepo mkubwa.
Vipi Jopi?
Begi yangu unapeleka wapi?
Tulia, ushakaguliwa hii begi. Ushakutana na security hapo reception. Hujakutana nao. Unga wewe tukague. Mimi ndo mkaguzi mkuu hapa wewe. Watangulia chumbani, begi inaenda kukaguliwa hii. Maisha hiyo.
Naye Bwana apenda watu. We binti we. Haizi Bwana kukupenda katika staili hii. Mimi ni pasta, siko mbali sana na hapa. Naweza nikakuchapa makofi na usizungumze lolote.
What?
Watu nini unatamanisha watu, utakuja kubakwa, unatamanisha watu.
Ora ora, vipi pasta tena hapa?
Whoa.
Tafadhali Chali, umefika.
I don't know what he's saying. I don't know. He just came up to me and started talking. I don't know what he's like mad or something. Do you understand him?
Ah, vunga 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 sasa pasta wiso unazingua nini pasta kwani?
Yaani mwambie kwamba anachokifanya hakimpendezi Bwana.
Pasta wiso. Oh, hamna noma.
Mtafsirie.
Okay, now listen to me. I'm making the transparent trade, your transaction for you. You hear me?
Okay.
Yeah, you listen now. You talk, say talk.
Okay.
Okay, now you listen to me. Yeah, bonga.
Mtafsirie huyu kwamba anachokifanya hakimpendezi Bwana. Ndio maana Bwana anashindwa kutenda miujiza ndani yake, kwa sababu alivyo yeye mwenyewe ni kama kisanamu cha micherini namna hii.
Okay, vunga vunga vunguza vibe, pastor, and you. This pastor here is telling you he's like you.
Oh, pastor. He's a pastor. Oh, okay.
Yeah, he likes you like.
He likes me? It sounds like he's mad at me.
No, that's African style. Okay, yeah.
Amesema
Yeah, amesema kwamba yuko tayari kwa ajili ya mafundisho.
ndio lazima ampokee Bwana. Kwa hiyo yuko tayari kumpokea Bwana.
Yuko tayari kumpokea Bwana. You know, now listen now, you don't have to be like this, because if he likes you, he wants to pray for you.
Pray for me.
Yeah, to pray for you, you know.
Yeah.
He wants to pray for you, so you have to be comfortable.
Comfortable. I feel fine.
Yeah, you have to, yeah.
Anasema safi, hilo ni haleluya, hilo ni jambo jema binti, na nipo tayari kufanya maombi hapo.
Anasema anataka kuungama. Yeah. So don't have to have anything distracting you.
No, I'm
Okay, so you have to give me your tingilingili phone.
my
Yeah, phone, yani you have to be free. Feel free when
Yeah.
free.
you pray. Yeah. Phone, and you have the money here.
Money?
Yeah.
I mean, I have like $200 or something.
Yeah, it's the extraction, it destroy you.
Distraction.
Yeah, that's it.
Wait, why do you need my stuff just to pray?
Anasema
Anasema kwamba unatakuwa atakuwa msafi.
That doesn't sound right.
yes, ukiungama ni lazima utakuwa msafi, kwa sababu tunaanza na nafsi kisha tunakuja kudili na mwili.
Sasa he says like yes, OG Tronic. No problem.
Na niko tayari, tuanze maombi.
No.
Hili ni jambo.
So you have to close your eyes.
Yes.
Close my eye.
Pray.
Okay.
All eyes.
Tazama Bwana, katika pita pita zangu na pirika pirika, nimekutana na binti huyo, namleta mikononi mwako, yupo tayari kupokea baraka zako. Nenda katenda miujiza ndani mwake. Kwa pamoja tuseme amen. Amen.
Amen.
Naam, sasa uko msafi.
Where's your friend?
Eh?
Where's your friend? My bag.
Ah, foni.
To pray.
Oh.
Call your friend.
Chali, umeniumiza.
Hey, I will call the police, okay?
Mama, polisi tena.
Matter of fact, yes, I'll take you to the police.
Oh, kimbelembele changu jamani.
See, I don't trust people. This is why.
What? Ah, Pastor Wise ni aje bablide. You remember me?
I don't remember you.
You don't remember me, eh?
Yeah?
Ngegwara kwasi hapo.
Yes, I understand.
Now you remember me.
Yeah.
Hapo sasa unanikumbuka eh?
Wewe ni Chariara.
Chalia ara chalia chugastani.
Wachuga. Yale.
Wale kule wanajua kwamba si ni kina nani?
Shalom. Bila shaka wanajua sisi ni wale watu kutoka sayari isiyojulikana.
Shalox babli. Na hapo kama hatujulikani lakini wanatujua, alafu waulize wamesha subscribe.
Jamani, mmesha subscribe?
Waulize vizuri.
Jamani, Shalom, mme subscribe kwenye YouTube channel yetu.
Wafanyaje kwa hiyo?
Kwa hiyo mnachotakiwa kukifanya sasa hivi, mambo mazuri yanakuja. Hakikisha unaingia kusubscribe na una turn on notification ili usikose clip na program zote kutoka Timamu.
Inatoka ngapi ngapi hiyo Mathayo?
Na hiyo ni 3 mstari wa 11.